Shalom. Mungu akubariki sana. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Prophet Daniel Arnold Mwanisenga. Mungu amenipa neema na amenipa kibali tena leo niweze kuzungumza na wewe. Na nina jambo la baraka hapa, ndiyo maana na wewe ninatamani uwe wa baraka katika kusikiliza hiki ambacho leo nimewiwa kusema. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo kiukweli yawezekana nikayazungumza na nisiwe na majibu kwa hayo kwa wale wanaoyazungumza, lakini nikawa na majibu kwa yule asiyeelewa kabisa. Na ninaamini hapo utaweza kunielewa kwamba yule anayezungumza hawezi kuamini kwa sababu yeye anaamini katika kile anachokizungumza. Lakini yule ambaye yeye anaamini hiki ambacho nitazungumza ni yule ambaye ndiyo kwanza anapata neema ya kusikia, ndiyo kwanza anapata neema ya kujua, au alikuwa anajua lakini alikuwa haelewi. Kwa hiyo sasa ninatamani nizungumze na kila mtu ambaye ananisikia, hata wale ambao yawezekana pengine unaongea lakini pengine unachokiongea haukijui. Natamani nizungumze na wewe pia. Biblia inasema kuna huduma tano, na hizi huduma tano zote ziko kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Sasa nitasoma kitabu cha Wakorinto ile sura ya 12 na ule mstari wa 4. Kitabu cha Wakorinto 12 na ule mstari wa 4. Biblia inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani unielewe hapo kwenye kitabu hiki cha Wakorinto kwenye kitabu hiki cha Wakorinto hiyo sura ya 12 na mstari wa 4. Kumekuwa na changamoto ambazo kiukweli inafika mahali tunashindana sisi kwa sisi na tunapigana sisi kwa sisi. Unaposikia mitume, unaposikia manabii, unaposikia mchungaji, unaposikia mwalimu, unaposikia mwinjilisti, kwa maana ya kitabu hiki cha Wakorinto, kwa maana ya maandiko haya kwenye kitabu cha Wakorinto, inaonyesha wazi kabisa kwamba hizi huduma tano zote anayeziongoza ni Mungu mmoja na ni Roho mmoja. Utanielewa. Ikiwa na maana inasema, kisha pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, bali Roho ni yeye yule mmoja. Pia pana tofauti za kutenda kazi. Hii ina maana kwamba kuna namna ambayo mtume anafanya, nabii hana. Kuna namna nabii anafanya, mchungaji hana. Kuna namna mchungaji anafanya, mwinjilisti hana. Kuna namna mwinjilisti anafanya, mwalimu hana. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hawa kila mmoja ana roho wake. No. Biblia inasema kila mmoja hufanya kwa tofauti, yani katika kutenda kazi tuko tofauti, lakini azitendaye hizo kazi ni Roho yule mmoja. Sasa kwa kusema hivyo sina maana kwamba hakuna watumishi wa uongo. Sasa hivi watu wamebezi kuzungumza kuwa Kuna mitume wa uongo, kuna manabii wa uongo. Lakini nataka nikwambie hivi, dunia mahali ilipofika, kila kitu kina mkweli na kina muongo. Hata wachungaji wa uongo wapo. Yes. Hata wainjilisti wa uongo wapo. Lakini Biblia ninaibariki kwa sababu imezungumza kitu cha baraka sana. Inasema tutawatambua kwa matendo yao. Sasa mimi na wewe tuulizane swali kwamba tumtambue mtume wa uongo kwa sababu anauza maji? Tumtambue nabii wa uongo kwa sababu anauza maji, anawapa watu maji, anawapa watu mafuta? Okay. Sidhani kama hivi vitu vimeandikwa kwenye Biblia kwamba ni dhambi. Kwa sababu kama ni dhambi, tuanze na Yesu mwenyewe. Biblia inasema alimkuta mtu kipofu haoni. Alafu Yesu akatema mate chini akayafanya kuwa tope. Alafu akampaka yule mtu akamwambia nenda kanawe. Na yule mtu akapata kuona. Lakini tunamuita Yesu Mwokozi. Si kama mnaelewa vizuri. Lakini leo mbona kuna makanisa ya wachungaji yana maji ya baraka, yana mafuta ya baraka, sio ya upako, sijui na wao wanahitaji. Kanisa moja mimi sitazungumza, nilienda kushiriki msiba, maiti inamwagiwa mafuta. Lakini leo nabii nikisimama nina maji nina mafuta, eti tayari wa uongo. Okay. Mahali pengine Biblia inasema viacheni ngano na magugu vikue pamoja. Yuaja Bwana wa mavuno atavuna ipi ngano ipi gugu. Leo hii unashangaa watumishi wa Mungu kabisa ambao tunalima shamba moja na la Kristo. Sote tunafanya kibarua ndani ya shamba la Kristo, tunapigana vita. Okay, wewe niwaulize, mbona mnapoinua wachungaji na maaskofu kwenye makanisa yenu, mbona mnawaamiminia mafuta? Biblia imefunga inasema kisha pana tofauti ya kutenda kazi, lakini azitendaye hizo kazi ni Roho yule mmoja. Lakini pia inazungumza wazi kwamba kila mtu hupewa ufunuo kwa Roho kwa ajili ya kufaidiana. Unajua maana ya kufaidiana? Maanake kuna watu ambao wako kwako mchungaji, wewe huna roho ya uponyaji. Watakimbilia kwa nabii mwenye roho ya uponyaji, watakimbilia kwa mtume mwenye roho ya uponyaji, atamsaidia. Lakini haina maana kwamba eti mwingine akitenda kazi tofauti na unayofanya wewe tayari ni wa uongo. Alafu mbaya zaidi, tunapigana sisi kwa sisi, watu ambao tena Mungu atusaidie, watu ambao tunamtaja Yesu. Sasa mimi niseme kitu kimoja kwamba baba zetu, watumishi wa Mungu, ndugu zangu, marafiki zangu, tusipigane, tusishambuliane kabisa, tusishambuliane kwa sababu nimejaribu kufikiria sana hili jambo kwamba ni kwa nini shetani anaingia kutuvuruga. Mimi nadhani tumehama, yani wachawi wameacha kuwa na vita na watumishi wa Mungu, waganga wameacha kuwa na vita na watumishi wa Mungu, bali watumishi wa Mungu kwa watumishi wa Mungu ndio tumeanza kuwa na vita wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi ukisikia mtumishi wa Mungu amewekewa sumu, sio wengine, sio wachawi, sio waganga, ni watumishi hawa wa Mungu. Anampangia mwenzie mbinu, nenda kafanye hivi ili tumpoteze. Hii roho Tanzania inatakiwa ife. Tena inatakiwa ife kabisa. Hatutafika. Alafu nadhani hata wakuu wa giza wakikaa hivi kwenye vikao vyao wanatushangaa, wanatuona sisi ni watu wa ajabu kwa sababu tunapigana vita ambayo haistahili. Wewe sio uliyemuumba huyu anayetumia mafuta. Wewe hujamuumba huyu anayetumia maji. Kwa nini uanze kuvuna shamba ambalo sio lako na wewe ni mwajiriwa? Wewe mwenyewe ni mwajiriwa. Kwa nini uanze kuvuna shamba ambalo sio lako? Utaitwa mwizi. Ndio, utaitwa mwizi.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na niseme tu kwamba kuna mambo lazima yatendeke ili unabii katika Biblia utimie. Kuna mambo lazima yatokee ili yale ambayo Biblia iliyaandika yanayomleta Kristo lazima yatokee. Kila mmoja tengeneza njia ya utakakoishia. Tengeneza nafasi yako kwa Mungu. Yesu yuko karibu kurudi. Tengeneza namna yako. Kila mtu kuna kigango umepewa na Mungu, kuna eneo umepewa, litumikie. Hilo ndo litakupa thawabu. La kwangu litakupaje thawabu sio lako? Hapa nilipowekwa na Mungu patakupaje thawabu wakati sio pako? Niseme hivi, Mungu anatupenda Watanzania na tufurahi. Leo nashangaa tunakwambia makanisa yamekuwa mengi, makanisa yamekuwa mengi, mbona vilabu ni vingi? Kwa nini hivyo hatuvishambulii? Mbona vilabu ni vingi? Kwa nini hatuvishambulii? Mungu atusaidie sana sana. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ninakukaribisha kusubscribe, kulike na kushare. Mungu akubariki sana. Karibu subscribe na ushare. Kesho tunaendelea zaidi. Endelea kubakia hapo na kufuatilia vipindi hivi. Amen. Mungu akubariki.